Kabisa, swali lako kwanza nililipenda kwamba baadhi ya mashabiki wa Simba, sio wote. Kabla ya kwanza ya kuelezana hivyo, unajua katika huu mpira umeingiliwa. Yaani ninapozungumza mpira umeingiliwa kwa nini? Simba timu fulani, timu fulani, hizi zote ni za wote, lakini mpira umeingiliwa. Umeingiliwa kwa sababu gani? Mtu ana msongo wa mawazo kupitia mambo yake binafsi, anaona bora aje aingie kwenye Simba au kwenye Yanga au kwenye Azam. Anaona sasa huku haya mambo yangu ndio nifanye nini, nije niyatolee. Guys, tunatakiwa tuheshimu taaluma, inatakiwa tuheshimu professionalism. Timu anamiliki mtu fulani, kila siku kocha ndio yuko na wachezaji uwanjani. Wewe unampangia kocha, kocha ampangie huyu acheze huyu acheze huyu acheze huyu. Kweli, is your brain working properly? Tuheshimiane katika kuzungumza mpira. Haujakatazwa kutoa maoni, ila kuna mengine sisi watu wanatulazimisha tuseme na hatutaki kufanya nini? Hatutaki kusema, ila kama wanatuchokonoa tutasema. Kuna watu ni kama kuna mpango unaratibiwa, huu mpango unaoratibiwa, watu wanabeba hizo ajenda za kusema wana Simba kwamba hatwendi uwanjani, kumbe ni mtu mmoja au wawili wamesharatibiwa huo mfumo, alafu wanataka kuingiza watu mkenge. Brother, inatakiwa katika maisha ya mpira utumie nafsi ya kwanza umoja. Na kuja sasa kwenye kufundisha, kuna nafsi ya kwanza, Kuna nafsi ya kwanza umoja na kuna nafsi ya kwanza wingi.
Kama kawaida yako.
Kuna nafsi ya pili umoja, kuna nafsi ya pili wingi, kuna nafsi ya tatu umoja na nafsi ya tatu wingi. Hivyo basi unapotaka kusema kitu tumia nafsi ya kwanza umoja. Yaani namaanisha hivi, mimi nitafanya hivi, mimi sitokwenda sehemu fulani. Inatakiwa ujizungumzie nini wewe? Hiyo ni nafsi ya kwanza umoja, na usitumie nafsi ya kwanza wingi, yani kwamba Sisi hatufanyi hivi, sisi tunafanya hivi.
Sisi.
Sijui kama tunaelewana. Nimetoa somo kupitia Agi Sport na Jembe Sports kwamba watu waelewe, unapozungumzia kitu tumia nafsi ya kwanza umoja. Mimi kwa mfano mzee Mchacho, mzee mtu ni legend wa mpira wa mashabiki mzee wangu nimemkuta kwenye game na mheshimu, lakini nilichopenda zaidi kazungumzia nafsi ya kwanza umoja. Mimi tarehe 20, umesikiliza? Yeye binafsi na wala hakusema sisi. Lakini sasa kuna watu ni kama mfumo unaratibiwa, anachukulia jambo lake binafsi ndo liwe sasa la watu wote, yani kwamba sijui timu ikifungwa hatoki mtu nini. Sema wewe, jitolee mfano wewe mwenyewe ndio tutashughulika na wewe. Unajua kuna watu, mimi jambo linanikera sana hili. Unajua kwa sababu gani? Kuna watu sikutaka yani tuzozane zozane sana, lakini kama wanashokonoa sisi tutawajibu. Kuna watu walikumbwa kwenye mkasa ule wa kipindi kile cha vyeti feki ule huu usiwe na wasiwasi, tarehe 20 naua mtu, njoni uwanjani, njoni uwanjani tarehe 20 naua mtu. Nawaambia watu tarehe 20 waje, wala wasiwe na wasiwasi. Hii game mimi naimaliza, nakwambia. Kuna watu walikumbwa kwenye mkasa wa vyeti feki. Unakuta huyo mshabiki anakwambia viongozi inatakiwa wajitathmini. Huyo mshabiki hapo, huyo mshabiki mbona yeye hakujitathmini alivyokuwa na vyeti feki mpaka akaja akakumbwa akafukuzwa, sasa hivi yuko mtaani mtaani tu anazurura zurura. Kwa hiyo sisi wengine hatutaki kusema mambo mengi, kwa hiyo wengine wasituchokoze. Toa maoni yako kistaarabu, kistaha. Kwa hiyo usiwakere watu wengine. Kwa hiyo mtu unakuta mtu ana msongo wa mawazo ya mambo yake binafsi, sijui ya maisha amempiga, wote tu maisha ametupiga, lakini hatujapagawa kiasi hicho. Toa maoni, lakini maoni yako yatoe kwa staha. La kwanza.
Katika maoni yako tumia nafsi ya kwanza umoja, usitumie nafsi ya pili wingi. Sisi tunaelewana hapo?
Nimekuelewa vizuri.
Hilo nilikuwa nataka nifikishe hapo ujumbe.
Sawa.
Lakini all in all, tarehe 20 wana Simba. Na pia umesikia kwamba naenda kufunga ndoa pale Benjamin Mkapa.
Na nani?
Haujawahi kusikia? Lina Imani kwa jina maarufu anaitwa Lina Yanga. Mhaya Matata, mtani wangu sana huyu. Nikaona sasa hii ni dhihaka na ni udhalili. Akaniambia endapo Yanga tukifungwa, Lina wewe. Na kipande hicho watu wanifollow kupitia akaunti yangu ya mzee wa mzee_wa saluti, wataona hicho nimekitupia mle. Lina akasema endapo Yanga tukifungwa, yeye anajizungumzia, nimemwambia mzee wa saluti atanioa mke wa pili. Hiyo clip jana nilikuwa na wife, mke wangu, mke mzuri dunia nzima. Mimi nimeoa bwana, na mke mzuri dunia nzima. Nikawa namuonesha, mke wangu alicheka sana, akasema I say kumbe ni hivi. Nikamwambia basi mawatoto sio na wasiwasi, kama dini inaruhusu, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa arba'a wa in khiftum alla ta'dilu fawahidan, yani inatakiwa muoe wawili, watatu, wanne, na ukiona uadilifu utakuwa unaoa mmoja. Kwa hiyo hata nikiongeza si dhambi. Sasa naomba muwepo Agi Sport na Jembe, naandaa shela, naandaa pete, naenda kufunga ndoa Benjamin William Mkapa. Yani ni ndoa ya muda mfupi, yani kwamba maskini Lina. Nimeshakaa na mke wangu, tumeshajadiliana mambo yote yanaenda burudani kabisa. Kwa hiyo kwa tarehe 20 Yanga Afrika anaenda kupigwa, yani smashing, anaenda kuangamizwa kipigo kibaya, kwa sababu ni Yanga hii.
Yanga hii. Yanga hapa Pacome.
Kwa sababu nakwambia kitu kimoja. Jana kuna mchezo ambao tuliona tunasema ni aki na uka, sijui aki na ukwa, sijui Suche na Kapeto. Mpira timu inataka kucheza na mpinzani fulani, unasikia goalkeeper katoroka, hajulikani ameenda wapi. Kwa mara ya kwanza mimi ndo nashuhudia scenario ya namna hiyo kwa mara ya kwanza, japo nilisikia miaka ya 80 huko 90 nilisikia ilishawahi kutokea, ila mwaka huu brother imekuja kuvunja rekodi. Mchezaji anajua mimi nina mechi, alafu na mechi hiyo ni kama ya aki na ukwa, alafu brother mchezaji anapotea, yani sijui kapotea kwenye sijui ndo ile ndege ilipaaga ile ya nani, afu
Kawamboso.
I say ligi yetu inatakiwa tuangalie kwa jicho la mbali sana.
Amepotea. Kwani hamna kupotea sipo?
Tuangalie
Kupotea sipo.
Bwana, mbona hawapotei wachezaji wakicheza na Mashujaa? Hawapotei wachezaji wakicheza na Simba, hawapotei. Tuangalie ligi yetu ni ya sita sasa hivi Afrika. Kuna mambo, kuna dosari ndogo ndogo ambazo zinakuja kusababisha mpaka ligi yetu sasa hivi imeratibiwa vizuri, serikali imeunga mkono, hamasa zinakuwa ni kubwa, timu zetu zinaenda kushindana. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, motisha imekuwa ni kubwa kwa vilabu hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Hilo kwangu nampa heko hongera, lakini kuna wachache nadhani mimi nina kitu kinaitwa no neutrality when injustice prevail. Mambo yoyote ya hovyo yanapotokea huwa si support. Tuangalie kuna mambo ya hovyo yanayotokea yatakuja kutukanisha mpira wetu, yatakuja kusababisha mpaka tuonekane hatuna maana. Mfano, kuna msimu fulani tulisikia GSM amedhamini ligi, walikuwa kama mdhamini
Mdhamini mwenza. Mwaka juzi.
Unajua kwa nini Simba Sports Club haikuvaa, yani haikusupport na haikuvaa logo yoyote ya GSM? Kwa sababu gani?
Kwa nini mshawahi kuisupport Yanga?
Hujui? Nimemwazima Yanga anaenda kucheza 98.
Wewe kabla za mwaka 98.
Ngoja kwanza kusapoti.
Unaweza kusapoti jambo la Yanga?
Kusapoti Aha.
Jambo la Yanga.
Sikiliza, naomba na mimi nipe muda wangu, nilindie muda wangu, ni kama bungeni hapa. 1998 Yanga anaenda kucheza mechi ya kimataifa. Tulimwazima wachezaji. Mchezaji anaitwa Shaban Ramadhani wa kwanza, Alphonse Modest wa pili, Monja Aliseki wa tatu. Sisi Simba tuliwazima hawa matukunyungu wachezaji watatu bwana, hawa hapo hapo hujamsapoti au umemsapoti?
Kipindi hiko si ujirani mwema. Hiyo si ujirani mwema. Sasa hivi unaweza kumsupport. Na nyinyi mnamleta vurugu hadi mdhamini akatolewa.
Tulikuja kwa hoja, kwa fact. Fact ilikuwa inazungumzia hivi kwamba fact yangu mimi ni hii. Fact yangu bwana inasema wewe una timu yako humu humu.